Mkoani Mara kazi inaendelea. Tunao mradi mkubwa wa usambazaji maji maarufu kwa jina la Mgango Kiabakari Butiama wa thamani ya bilioni 70.5. Ongezeni makofi kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi mkoani Mara tumependelewa. Bunda kuna mradi wa usambazaji maji unaendelea na tayari umekamilika, una bilioni 10. Makofi mengi sana kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, manispaa ya Musoma pamoja na vijiji 21 ambavyo havipati maji, kuna mradi umekamilika wa bilioni 8.05. Makofi mengi sana kwa serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili ni la kwako, uko hapa kwa ajili ya kilio cha miaka mingi cha wananchi wa kata ya Tegeruka, cha wananchi wa kata ya Mgango, kwa maana ya vijiji vya Tegeruka, Mayani, Katario, Kuruaki, Nyangoma na Kuibara, na sasa umekuja na kitita cha bilioni 4.6 kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji. Makofi mengi sana kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maji.
Maji oye! Musoma Vijijini oye! Kwanza kabisa naomba niwakaribishe wageni wote, sio wageni sana, lakini kwa tukio hili tunaye mtu muhimu sana, Katibu Mkuu. Karibu Musoma Vijijini. Jamani, Katibu Mkuu sio mara yake ya kwanza kuja Musoma Vijijini. Alivyokuwa naibu katibu mkuu ametutembelea huko, na mwenyekiti wa CCM na wengine mliomsifia, mimi napenda kuongeza kwamba namfahamu akiwa naibu katibu mkuu, ninafanya naye kazi kwa simu, kwa message. Ana uwezo, ni mchapakazi na alistahili kupandishwa cheo. Kwanza tumpigie makofi kwa kupandishwa cheo. Hii ni siku muhimu kweli kweli kwa watu wa jimbo la Musoma Vijijini, wananchi wa kata ya hasa hii ya Tegeruka. Bomba la hili la zamani limejengwa 1974. Chifu, hata kama sikosei, hata mwalimu ametuaga alikuwa hapati maji kutoka kwenye bomba, maji yalikuwa hayafiki. Nilikuwa naongea naye mara kadhaa, ananiambia maji hayafiki. Sasa maji yalikuwa hayafiki, sababu mojawapo sijui, lakini nadhani mwalimu hakukosea, anasema wananchi walivyojengewa hili bomba la mwaka 74 hapakuwa na matoleo popote, yalienda moja kwa moja Butiama. Kwa hiyo wananchi hawa wakaona kwa nini maji yaende, na mradi huu ulivyojengwa vile vile. Na hilo sasa naomba na mainjinia wetu mwe mnajiongeza, hata kama una fedha ya mfadhili, si ukae naye umweleze hili nalo. Ndugu zangu, walikuwa wamepitisha bomba moja kwa moja. Kata ya Mgango imesaulika, kata ya Tegeruka imesaulika. Tungerudi kule kule kwenye kubomoa bomba. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tegeruka na wa Mgango, hakuna sababu tena ya kubomoa bomba, hakuna sababu ya kuiba maji. Itaitwa wizi sasa, sio kwamba unayahitaji maji yenu yanakuja.
Ujenzi wa mradi huu unagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 4.7. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutakuwa na manufaa ya mradi huu ikiwemo utaweza kuwahudumia wakazi wote wa vijiji vya Tegeruka, Mayani na Katario ambao kwenye kata ya Tegeruka na vijiji vya Kuruaki, Nyang'oma na Kuibara ambao viko kwenye kata ya Mugango. Na watahudumia pia wananchi watakaokuwepo zaidi ya miaka 16 ijayo. Mradi utanufaisha zaidi ya wananchi 25,360.
Mamlaka itaongeza upatikanaji wa maji kwa wananchi kutoka 6.3% ambayo iko sasa hadi kufikia 100%. Mamlaka itaongeza saa za upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi kutoka saa 10 za sasa hivi hadi kufikia masaa 24. Shukrani. Kwa namna ya pekee tunamshukuru mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini Mheshimiwa Profesa Sospeter M. Muhongo katika kutafuta utatuzi wa changamoto za maji Musoma Vijijini.
Mradi utakamilika mapema.
Badilishaneni mikataba kwanza, mbadilishane mikataba, mpeane mikono.
Wananchi muhifadhi na kulinda miundombinu ya maji.
Baada ya hapo tuwapigie makofi. Mnaweza mkasimama sasa mkainua mikataba yenu. Inueni kidogo, mkurugenzi wa Kiure muinue kidogo. Katibu mkuu wetu Dr. Kemigimba, Mheshimiwa DC wetu Dr. Halfani Haule, wote wana shauku kubwa sana.
Awali ya yote ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuwepo katika siku hii muhimu ya kushuhudia tukio la utiaji wa saini mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji Mayani Tegeruka Kataryo kati ya MUWASA ambao ni wasimamizi kwa niaba ya Wizara ya Maji na mkandarasi Kiure Engineering. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha za ujenzi wa miradi ya maji mkoani Mara, lakini ni pamoja na nchi nzima. Hakika anaendelea kutekeleza kwa vitendo adhima yake ya kumtua ndoo mama kichwani. Wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa Mayani unafanyika leo ili kuongeza idadi ya vijiji ambavyo havikuwa vimewekwa kwenye utekelezaji wa mradi wa maji Mgango Kiabakari Butiama wenye thamani ya bilioni 71.5. Kwa hiyo huu mradi ulianza kutekelezwa tarehe 17 Disemba 2020 na viongozi wote wamesema tunatarajia kukamilisha tarehe 30 Juni. Na kabla hata sijaenda kukagua nimeshapata taarifa kwenye hii miradi mikubwa kunakuwa na vifaa vingi. Kuna pampu za kusukuma maji kutoka kwenye chanzo, kuna pampu za kusukuma kutoka kwenye chujio. Sasa bila pampu hata ukimaliza haya umeshajenga matenki nini, kama huna pampu bado maji yale hayatafika. Kwa hiyo bahati nzuri nimepata taarifa pampu zimefika. Hiyo ni hatua ya muhimu sana kwenye mradi wa maji. Ndugu viongozi na wananchi mliohudhuria, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akituelekeza sisi watendaji wa Wizara ya Maji kuhakikisha kila Mtanzania anafikishiwa huduma ya maji safi na salama bombani. Ndiyo maana ametoa fedha hii bilioni 4.75. Manake kwa utaratibu wa masuala ya fedha, kama huna uhakika wa fedha huruhusiwi kusaini mradi, huruhusiwi kusaini mkataba. Kwa hiyo kitendo cha kuona tunasaini hapa tunaserebuka, manake mambo tiki. CCM oye! Kwa hiyo hii bilioni 4.75 ni kwa ajili ya wananchi wa vijiji vya Mayani, Tegeruka na Kataryo, na hivi vyote viko kata ya Tegeruka, lakini pia kuna vijiji vya Kuruaki, Nyang'oma na Kuibara ambavyo viko kata ya Mgango. Kwa hiyo hii mwendelezo wa lile bomba ni kwa ajili ya kata mbili, hivyo vijiji ambavyo vilikuwa vimebaki kwenye hizo kata. Lakini nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji kumshukuru sana Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo, mbunge wa Musoma Vijijini, kwa kuwasilisha kilio cha uhitaji wa maji wa kufuatilia bila kuchoka. Kwa kuwa lengo la serikali ni kuona wakazi wa vijiji nilivyovitaja wanapata huduma ya maji safi na salama ya uhakika haraka iwezekanavyo, nina kuagiza uanze utekelezaji wa mradi huu haraka iwezekanavyo mara tu baada ya kuwa tumekamilisha saini. Na nina kuomba, make leo acha tuombane tu, kuwa hapata kuwepo na nyongeza yoyote ya muda.
Wa utekelezaji endapo patatokea aina yoyote ya uzembe katika utekelezaji wa shughuli za mradi. Tumesema ni siku 180, ni siku 180. No addition. Katika ujenzi wa mradi huu wa maji utakaojumuisha ujenzi wa tanki la maji lenye ujazo wa lita 135,000 pamoja na mitandao ya mabomba, kipaumbele cha ajira zisizohitaji ujuzi kama uchimbaji mitaro na kazi za kutumia nguvu kitolewe kwa wananchi wa eneo la Tegeruka na Mgango. Napenda kuwakumbusha kuwa jukumu la ulinzi wa vyanzo vya maji na miundombinu ya maji ni la kila mmoja wetu. Tumesikia hapa wenzetu vijana wa kwaya wamelimba hili vizuri. Tuendelee kushirikiana katika kuhifadhi vyanzo vya maji, kutunza miundombinu ya maji na kuona na kutoa taarifa za watu wanaohujumu miundombinu ya maji. Kwa hiyo mimi niendelee kuwakumbusha kwamba kila mmoja wetu atakuwa na wajibu wa kutoa elimu ya ulipaji wa ankara za maji kwa mwenzake ili kuendelea kulipa ankara za maji kwa wakati na kuwezesha mamlaka za maji kutoa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wote. Hitimisha hotuba yangu, nitoe shukurani zangu za dhati kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, mkuu wa wilaya ya Musoma, ofisi ya mwenye duka Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya, mbunge wetu mahiri.
Mimi nikiwa mwenyekiti wa bodi ya mradi wa maji mamlaka ya Mgango Kiabakari Butiama, tunakuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tutatunza vifaa vyote na kuzuia uharibifu wowote na wizi wowote hadi mradi utakapokamilika.
Tumepokea mradi huu kwa furaha kubwa, furaha kwa maana kwamba inaonyesha Wizara ya Maji inayaamini sana mamlaka yetu kwa uzoefu ulionao wa kusimamia miradi, na hata Katibu Mkuu amejaribu kueleza kwa uwazi kwamba tumesimamia miradi mingi, mradi wa Bunda, mradi wa Mugumu, mradi wa Bahima na huko Shirati. Kwa hiyo kwa uzoefu ambao tunao na ambao ndio wizara imeona kwamba tunaweza kusimamia huu mradi, kwa hiyo tumeupokea tukiwa na furaha kubwa kwamba tutaukamilisha na kuusimamia kwa viwango vinavyotakiwa.
Leo tuna furaha kubwa sana, na hasa kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunapoona shughuli inakuja kufanyika kwenye wilaya yetu ya Musoma Vijijini na kata ya Tegeruka, jambo ambalo hatukulitegemea kabisa. Mwanzo mradi huu ulianza kama mradi wa maji Mgango Kiabakari, na ukiwa unaelekea kupeleka maji Kiabakari, lakini Mheshimiwa Rais alipokuja kwa mara ya kwanza pale Mgango akasema maji hayataruka kijiji wala kitongoji.
Tunamheshimu Mheshimiwa Mbunge Profesa Muhongo kwa kutuletea mradi huu wa maji. Maana wakina mama kwa wameshapata shida ya maji tena mno, walikuwa wanahangaika na ndoo kichwani, na tunamuomba ndugu mheshimiwa atoe wakina mama ndoo kichwani kufuata maji umbali mkubwa mno. Vile vile na wanafunzi walikuwa wanapata shida kuja shule wanachelewa kwa sababu ya maji.
Kiukweli mama ni mama, mama ni mama, na hili nalithibitisha hilo kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana, ameliona hili. Pia waziri wa maji Mheshimiwa Aweso tunamshukuru sana, bila kumsahau mbunge wetu Profesa Sospeter Muhongo. Yaani wametuona, wameliona hili, bila kumsahau Mheshimiwa diwani. Bila wao kwa kweli tusingepata maji. Sisi tunahangaika mno, tunahangaika sana. Mtu unaamka saa 10 mpaka saa 1 bado hujapata maji. Unatoka hapa Mayani unaenda kuyafata maji Kamgegi, unaenda kuyafata maji Kiabakari, unaenda kuyafata maji Mgango. Hem, niangalie mimi nimeajiriwa ni mwaka 2021. Lakini hakuna hadha niliyokutana nayo ya maji kama katika kijiji hiki. Mimi nimetoka Mbeya, Mbeya kule tuna maji ya kutosha. Lakini nimekuja huku nitamani kuhama, kiukweli nitamani kuhama. Lakini kwa hili sihami tena Musoma. Yaani sihami tena.